Pendwa, leo imekuwa siku muhimu zaidi, siku ambayo imekuwa ni ya kufungua rasmi kanisa la African Divine Church katika sehemu hii ya Chamakanga. Kwa region hii ya Chamakanga wamefungua leo rasmi, ambapo kwa ndani kidogo, hebu tumpate mchungaji ambaye anasimamia assembly hii, naye kwa ufupi atupe. Ni kanisa la kifahari ambayo kule ndani ukitazama kuna vitu ambavyo havimo katika makanisa mengine yetu ambayo tuko nayo, lakini kwa hili limeweza kufaulu zaidi, haswa ndani limeweza kupambwa vilivyo. Kanisa hili kwa ndani liko na sura ambayo unaona, sura ambayo ni ya kupendeza. Upande wa juu wameweza kutengeza ceiling ambayo ni ya kudumu katika kazi yote ambayo imefanyika kwa usafi ambao wako nao imeweza kuonekana. Hebu tumpate mchungaji ambaye ni sawa na Mama Assembly, kiongozi wao. Hapa hivi nilivyokuambia, huyu ndiye Mama Assembly wa assembly hii ya Chamakanga, mama ambaye amejitolea kabisa katika ushirikiano wa pamoja, wameweza kufanya kazi pamoja na mchungaji huyu pastor. Mama, utuambie unaitwa nani?
Margaret Komba.
Naitwa Margaret. Je, kanisa hili ndilo kanisa lako?
Ikomba. Ndio, ndio.
Wewe ni Mama Assembly. Ni mbinu gani ambazo mmetumia kuweza kufika katika maendeleo haya?
Tulikuwa tukifanya tu mchango merry go round, ndio tumefikia hapo.
Oh, mchango kidogo kidogo.
Eh, ndio
Oh, na mkafikia hapo. Ni kwa ushirikiano ama mmekuwa mkifanya namna gani?
tulikuwa tunashirikiana.
Mnashirikiana.
Eh.
Ni changamoto zipi ambazo mmeweza kupitia kwa wakati huo, wewe na washirika na viongozi wengine?
Sasa ni changamoto tu tulikuwa tuna zenye tulikuwa tukipitia, yani haziku nini, watu hawakuwa vizuri sana, wanatoa kidogo, wengine wanakataa, mama, tunaendelea tu hivyo, lakini tukafanya.
Oh, watu wengi wanaongeza siasa.
Ndio,
Okay, asante sana mama kwa muda wako.
asante.
Vile vile tuko na pasta vile vile ambaye amesimamia, ni msimamizi mkuu wa dhehebu hili, amesimamia sehemu zote upande wa ujenzi na pia upande wa kusimamia washirika wa kanisa hili. Mchungaji, utatuambia kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Pastor Mutumbi Maheli.
Pastor Mutumbi Maheli.
Yes.
Kanisa hili umejenga kwa muda wa miaka ngapi?
Kanisa hili tangu tuanze kujenga ni muda wa miaka 8.
Miaka 8. Ni changamoto zipi ambazo umeweza kupitia?
Changamoto ambayo tuweza kupitia ya kwamba ni ukosefu wa fedha kwa washirika. Unapata mshirika unaposema tutoe, hatoi kulingana na kiwango ambacho umesema.
Na utaambiaje wachungaji wengine ambao hawajafikia kiwango hiki?
Mimi ya kuhimiza wachungaji ni kwamba ili kanisa liwe na maendeleo, lazima ushirikiane na washirika wako, usikize maoni ya washirika wanataka nini, ndiposa nawe tena ujue sasa utawaambia nini. So mkishirikiana na washiriki utapata kwamba kazi ya ujenzi na kazi ya Mungu inaenda mbele vizuri.
Okay. Okay, asante sana kwa muda wako.